Lakini najua unanipenda.
Haya, naanzaje kukuchukia mdogo wangu? Kwanza nikikuchukia wewe nitapata faida gani? Kwa kipi hasa ulichokuwa nacho? Hizo chuki zangu si bora nizipeke kwa kuku. Najua siku akinikela nitamchinja nimle supu. Haya wewe, itakuwaje shoga yangu?
Dachaku, mimi najua hapa ni nyumbani na wala sijafukuzwa, lakini kwa sasa hivi nahitaji kuwa karibu zaidi na familia.
Hehe. Ah, Jamila we, Jamila una maneno. Haya, kwa familia gani shoga yangu uliokuwa nayo? Kwa huyo bibi yako mjane uliomwacha kijijini?
Mimi siamini kama uko peke yako ndani, lazima utakuwa na mtu. Huwezi ukawa masaa yote unafungua mlango. Siamini kama uko peke yako humu ndani. Na nakwambia kuanzia leo mimi sitaki tena kufanya kazi na wewe. Maana mimi naona nia yako wewe ni kuniangusha tu na kunikomoa tu basi.
Mambo gani haya unaongea mpenzi wangu?
Na nakwambia kuanzia leo usiniite mimi mpenzi wako. Sio mpenzi wako. Hapa tunafanya kikazi na tunafanya kazi tu mimi na wewe.
Mimi nilikuwa najua tumeyamaliza haya. Mbona tena kama yameanza upya? Kuna nini? Hebu niambie, kuna nini? Njoroge, kuna nini?
Mimi sielewi, nafikiri tuendelee kumsikiliza madam kwa sababu hajaniambia chochote mimi.
Documents za ofisi yangu mimi, kampuni yangu mimi na Sanga hazionekani nyumbani kwangu. Na kuna ile karatasi ambayo ilikuwa inazuia tenda ya Sanga asipate. Sijui na yenyewe imepoteaje. Sizioni.
Mbona zimepotea kirahisi rahisi namna hiyo?
Lakini si umesema imepotea kwako, nyumbani kwako? Itakuwa ni mmeo. Iweje moja kwa moja mimi?
Yaani mimi nasikia kama natamani kupasuka, sijui ni niue mtu, nitoe uhai wa mtu, sijui mimi hata sielewi. Sijui kwa kweli.
Unajishughulisha na nini? Unafanya nini? Na malengo yako, mipango yako ikoje?
Kwa sasa sina shughuli yote ninayofanya. Kwa sababu nilivyomaliza kidato cha sita, baba aliniahidi kwamba atanipeleka nchi za nje kwa ajili ya masomo ya juu. Lakini bahati mbaya Mungu kampenda zaidi.
I see. Pole sana.
Asante. Ila unajua nini? Malengo yangu nataka kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa sana. Ila kwanza nataka nianze kusimamia biashara za baba.
Jamani, ndugu zangu, nimekuja na mgeni mzito sana na inabidi niutambulishe kwenu, na kwa wale wa siku nyingi kidogo wanamfahamu. Jamani, huyu anaitwa Jamila Sanga, ni mtoto wangu wa kumzaa mwenyewe, lakini kipindi kirefu sikuwa naye karibu. Hii ni kutokana na pilika pilika za maisha kama unavyojua tena. Lakini sasa ameamua kurudi nyumbani na tutakuwa naye hapa ofisini tukichapa naye kazi pamoja. Jamila, karibu sana.
Asante sana baba.
Mambo yote yameenda safi. Kila kitu kiko sawa.
Eh?
Sasa kazi ni kwako tu wewe kupanga vile tulivyopanga na kila kitu kitakwenda fresh.
Leo naamini unanipenda. Asante sana kwa kuniamini.
Yaani kweli uko hivi siku zote hizo uamini kama mimi nakupenda? Kweli? Nakuamini. I love you.
I love you too.
Nina habari nzito sana, lakini ni njema mno kwa kampuni.